Ilinirudisha nyuma kimaisha. Ya pili, wakati bado sijapata ajira za kudumu.
Okay.
Alafu la tatu, nilikuwa zamani nasumbuliwa sana na mtu labda akija kwenye comment, kwenye ukurasa wangu akicomment. Kwa hiyo zamani yani nilikuwa nawaza kwa nini amekuja ambia hivi au mimi sio binadamu wa kawaida.
Yeah.
Lakini baada ya kujipata mimi hata uje kwenye ukurasa wangu utukane utakavyotukana na kuona wewe una maisha magumu. Kwa sababu nikikufungua unapolala wewe ni kama unapolala ni store yangu ya mbwa.
Okay.
Yaani nikikufungua tu mtu nikimwangalia anapolala ni sasa na chumba anacholala mbwa wangu. Kwa hiyo sasa hivi sisumbuki, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mungu nimejipata, maisha yangu yanaenda, riziki zinapata, matajiri wananipenda, wasanii wananipenda wote. Kwa nini nisishukuru shehe wangu?
That's good. Sawa. Naomba nikurudishe hapo hapo kwa jinsi ambavyo hivyo vitu vilikuumiza roho. Tukirudi kwenye mitandao, ni mtu ambaye nakumbuka hata kipindi ambacho mambo yanaendelea Menina na mengineyo, ni mtu ambaye anaposti posti zako kama kawaida, unaonyesha una furaha. Deep inside ulikuwa vinakuumiza, right?
Moja kati ya kitu usimpe nafasi ya adui wako kukujua changamoto unayopitia kwenye maisha yako. Hiyo ni silaha kubwa sana. Kama utakuwa unamfuatilia Pastor Tony, sasa hivi amekuwa akiwafundisha sana kondoo wake kwenye madhabahu. Usimpe furaha adui yako akajua weakness yako.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu adui yako anakufuatilia kupitia mtandao wa kijamii, anakufuatilia kupitia status, jitahidi adui yako asijue umeamkaje leo. Uko sad, uko na furaha, uko na maumivu, uko na chuki. Jitahidi sana muepushe, mchanganye adui yako. Mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuwachanganya maadui zangu ni mimi hapa. Mimi adui yangu hawezi kujua nina hela, adui yangu hawezi kujua leo sina hela. Na wachanganya. Asubuhi leo nimeposti niko Dodoma. Kwa kama nilirusha kombora limeenda Dodoma. Kumbe nimeingia Dar alfajiri na treni ya saa ya asubuhi. Kwa hiyo nawachanganya maadui zangu mimi.
Okay.
Shilole asubuhi ananipigia Mwijaku, basi njoo unywe chai. Niliona jana usiku Dodoma. Ananiambia njoo unywe chai, nikamwambia unapoongea na mimi sasa hivi natoka kwenye jumba la bilioni 1.3 naelekea Mikocheni ofisini. Akashangaa Shilole akasema Mwijaku unafanya kazi sana. Nikamwambia yes. Hapo nishawachanganya adui.
Okay.
Kwa sababu adui watajua wamerusha kombora Dodoma, kumbe linawakuta wazazi wao. Puu chini.
Okay.
Mimi niko Mikocheni sasa hizi.
Okay.
Na sasa hizi adui yangu anajua niko wapi, Crown Media. Kumbe sasa hivi niko viwanja vya farasi.
Yeah.
Kwa hiyo si sifa moja kuweza kumchanganya adui yako, asijue movement zako. Yaani asijue je una furaha au una furaha. Na ndicho kitu nilichofanikiwa kwenye maisha, kuwachanganya maadui zangu. Watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wanawapa maadui zao sababu za kuwadhuru. Mimi sikupi adui yangu sababu ya kukudhuru. Nitakupunguza na nitakuchanganya, huwezi kujua niko wapi.
Okay.
Juzi niliaga nikisema naenda China, lakini siku mbili sijaenda China, niko hapa baadaye. Alafu siku ya tatu ndo nimeenda China. Umeona ninapochanganya maadui zangu. Kwa hiyo nimeumbwa na Mungu, alhamdulillah, amenipa njia ya kuwachanganya maadui. Vijana wengi tunafeli kwa sababu moja tu, unampa sababu ya adui yako, unampa sababu mtu mwenye wivu, unampa sababu mtu asiyekupenda kuweza kukudhuru wewe mapema. Kwa sababu anajua miundombinu yako, anajua ruti zako kwa siku. Kwa hiyo anaweza kukamata na kukudhuru mapema. Kwangu mimi huwezi kujua.
That's good. Sawa. Una trend sana kwenye mitandao, of course kila siku ni mtu ambaye unaongea vitu vingi sana. Ilishafika stage kwa sababu tunaona pia kwenye mitandao huwa unaongelea watu wengi sana, though tuliona kuna siku mambo yalifika mbali, tulimsikia brother kwa kesi na vitu kama hivyo, 500 sijui na nini. Kuzungumza kwako ilishafika sehemu ka regret kumzungumzia mtu fulani, au uliteleza ukasema man, hapa nimeteleza?
No, mimi mfano, mimi nikikuzungumzia wewe. Kwanza mimi sinaga chuki na mtu. Kwa hiyo watu wajue. Yaani mimi sijawahi kumchukia mtu katika maisha yangu. Yaani mimi ukifanya kitu kizuri I'll be proud. Yaani I'll be proud of you. Lakini ukifanya kitu kibaya nitakwambia. Then maisha yanaendelea. Unajua? Kwa hiyo mimi kuzungumza ni sehemu yangu ya maisha. Kuna siku niko Marekani, Vunja Bei akaandika waraka mrefu.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo nikasema tu huyu anaogopa kushindanishwa na vijana wenzie. Ndio maana aliandika waraka mrefu. Lakini ukimweka Mwambino na Vunja Bei, nani ana mzigo? Vunja Bei kapeleka wasanii, kawalipa msanii wa chini comedian kalipwa milioni 5 kwenye uzinduzi wa duka Morogoro. Milioni 5. Vunja Bei ndio star wa kwanza, tajiri wa kwanza, anawabeba wasanii na watu maarufu kuwapeleka mkoani, kima cha chini milioni 5. Wote wamelala nani? Wamelala Morena Hotel. Chumba cha Morena Hotel shilingi ngapi? Comedian kabeba wangapi? Wasanii wangapi? Sasa nitafutie, je, Mwambino anaweza akabeba watu? Mwambino anabeba watu kwa mkopo. Mwambino anapeka watu mkoani, anawasafisha, akabeba na kupata tiketi ya ndege. Dola, tiketi ya ndege ni 300,000, 800,000. Tiketi go and return milioni. Yaani mtu ananiambia nitakupatia tiketi go and return, nitakupost kwenye page yangu. That's not business. Huwezi kusimama ukasema mimi ni tajiri. Mimi naendelea kusema Vunja Bei akubali, akatae, anifungulie kesi, asinifungulie kesi, aende mahakamani, lakini Vunja Bei anamfukuza, amemwacha mbali Mwambino kipesa, amemwacha mbali Mwambino kiakili, amemwacha mbali Mwambino kiinvestment.
Huyu Vunja Bei tunamzungumzia, kamwacha mbali Mwambino kipesa, kamwacha mbali Mwambino kiakili. Angalia hata posti anazoposti Vunja Bei na posti anazoposti Mwambino ni vitu vili tofauti. Sema tu ubaya wa Vunja Bei naye ujuaji ni mwingi, yaani anaogopa kushindanishwa na mfupa. Oh bwana Mwijaku, mimi sitaki, nitakufunga. Sawa, nifunge, ukishanifunga anayekuja jela ni wewe. Nani atakuja? Niliumwa mimi, nilipata ajali hapa. Alisumbuka yeye Vunja Bei na jamaa yangu mmoja anaitwa Francis Mgaya, wawili walisumbuka. Sasa mimi nikamwambia Vunja Bei, ukinienda kunifungulia kesi utakayesumbuka ni wewe kuja mahakamani, kuja polisi kuniletea vyakula, kwa sababu familia yangu itabidi uhudumie. Sasa utajisumbua, ni bora uniache duniani niwaambie watu kweli, kwa sababu kuna kijana anainuka anasema nataka niwe na ndoto kama ya Mwambino. Mwambino na nini? Lakini sema nataka kuwa na ndoto kama Vunja Bei. Kweli tunaona investment yake. Mtoto amemaliza UD, aliajiriwa serikalini, akaacha kazi, akaenda China kuwa nani mbeba mizigo, kabeba mizigo China, akajipata, akaja akafungua biashara huko. Kawa tajiri. Nani asemjua Vunja Bei katika uwekezaji? Haya, niambie wewe, ukiombea Mwambino utamsikia wakati gani? Mwambino hawezi kwenda bila Estukizi. Mwambino hawezi kwenda bila biti la Estukizi. Haya, afanye kitu chake mwenyewe bila Estukizi, ataenda? Mburahati afiki hapo. Kwa hiyo kuna watu tunatakiwa tuwabadilishe mindset. Huwezi kumfananisha tajiri Fred Vunja Bei na hizi takataka nyingine.
Okay.
Najua hataki na hapa atareact, atakuja na waraka mrefu, Mwijaku sijui na nini nini. Mimi nishamzoea. Kashaniletea masamas 1500 Vunja Bei. Nikamwambia Vunja Bei, wewe ndio utahangaika na Marichui, wewe ndio utahangaika na familia yangu, wewe ndio utahangaika na mama yangu, wewe ndio utahangaika na baba yangu, wewe utahangaika na kaka yangu. Wewe hutoniacha, najua moyo uliokuwa nao una moyo mzuri, utawasaidia. Nilipata ajali, kawasha gari kaja Morogoro yeye na Francis Mgaya. Ile anavaa vikaptura. Wamekuja Morogoro usiku wa manane, wananibeba wananileta Dar es Salaam Muhimbili. Ah, nikamwambia ningekufa nao usingepata tabu. Kwa hiyo kuna muda mwingine anambia mimi ni kiroba chako, Mungu amekileta kiroba kwa ajili ya Vunja Bei. Mimi ni kiroba cha Vunja Bei.
Okay.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ukweli nitasema na sitaacha.
Okay. Okay. Unaona pia siku ya jana kwenye Instagram Diva the Boss amechora jina la Fred Vunja Bei kwenye kifua chake. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo anataka mahusiano, yani anaonyesha kiasi gani anapenda Fred Vunja Bei. Lakini pia tunaona Fred Vunja Bei kama harespond chochote, kama hajibu, yani kama hataki fulani.
Mimi ni mshauri Diva. Namna ya kumteka Vunja Bei ni moja tu. Aende akafanye surgery. Atakuja kunishukuru.
Sajari ya nini?
Batholith. Aende akafanye, yani Diva kuchora tattoo, kufanya chochote, vyote unaweza ukafanya, Vunja Bei anakutazama tu, lakini fanya surgery. Fanya surgery moja, lips unazo nzuri, sura nzuri, macho nayo, tako una. Nenda kafanye surgery ya tako, alafu rudi repost hivi. Say hala. Ufanye tu hala uone.
Akaweke mfumo kama malaika.
Comment zitashuka kama 2000 hapo, tajiri utasikia you look so beautiful. Come to my office, I want to fight to make some investment. Njia moja tu, hajajua tu, anaruka kona nyingi. Vunja Bei unaweza kumchora hata kwenye paja, lakini kama hujajitengeneza mwili mzuri,
Hangaike naye.
kwa sababu sura anayo, unajua Vunja Bei anapenda sura nzuri. Vunja Bei anapenda tone, lafudhi. Diva ana lafudhi tamu, ana lafudhi nzuri, zote anazo. Cha mwisho Vunja Bei anapenda umbo, mwanamke mwenye umbo. Tafuta wanawake wote waliobahatika kuwa nao kimahusiano, wote wana maumbo mazuri.
Okay.
Kwa hiyo sasa nimwambie Diva the Boss, huu ni wakati wako, nenda Mloganzila, tengeneza kibatholith pale, alafu posti.
Okay. Okay.
Kama hajaja DM tajiri, unipige mawe mpaka nife.
So, Vunja Bei anamlia ngapi Diva?
Sasa ndio nimwambia ana vitu vyake. Yule ana vitu vyake, nenda Mloganzila shilingi ngapi? Hata aeke namba pale tumchangie. Dola 3000 inatushinda sisi. Kwa sababu nataka aongeze kulia na kushoto, dola 3000 inatushinda.
Okay.
Wewe inakushinda dola 3000.
Shida.
Sasa dola 3000 si milioni 7, milioni 8 kwenda milioni 10. Sasa inatushinda hiyo. Aweke pale Mloganzila. Dr. Janabi anamwekea utaratibu vizuri, kutwa kula mara mbili, mazoezi wiki moja, wiki ya tatu anajipost.
Okay.
Tajiri anakuja mazima.
Okay.